الحمد لله الذي اصطفى من خلقه من انتقاهم لخدمته فنالوا بذلك الأوطار، والصلاة والسلام على النبي الأمي أشرف الأخيار الذي أعطي جوامع الكلم في البسط والاختصار، وعلى آله وصحبه المهاجرين والأنصار ومن اتبعهم واقتدى بهم وسلك سبيل الموصل إلى دار القرار. أما بعد، إخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فلقد فاز المتقون. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watukufu wa Islam, na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu, kwani wenye kufaulu ni wale wamchao Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'ani takatifu, katika waumini kuna watu walosadikisha yale walomuahidi Mungu, miongoni mwao wako ambao washatekeleza fungu hilo, na miongoni mwao kuna wanaongojea kumaliza katika umri wao kutekeleza fungu hilo, fungu la ahadi ya Mwenyezi Mungu. Leo maudhui tuliyonayo ni maudhui inayotwambia malipo ya familia ya dini, malipo ya familia ya dini, yani famili iliyoamua moja kwa moja kuitetea dini na kusimama na dini. Mungu kailipa makubwa makubwa familia kama hii. Ndiyo tukatangulia kuisoma aya ya kwamba kuna walosadikisha yale ambayo wamemuahidi Mungu. Sasa zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam kuna familia tofauti zilizoonyesha walivyoamua kutumikia dini, na Mungu akaonyesha namna alivyozilipa familia hizo. Kwa sababu unapokuwa wewe wamuonyesha Mwenyezi Mungu ukweli wako, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuonyesha vile atakavyokulipa. Familia ya Anas bin Malik, ukiichunguza famili hii ni famili iliyolipwa makubwa makubwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam lamma hajara ila al-Madina, alipohama kwenda Madina, akaingia Madina akastakiri, Kuwa amepokelewa na watu wamemkubali, kila mmoja alihakikisha kuwa nimesimama na mtume vipi. Kuna walojitolea kwa hili na lile. Twajua Abu Ayyub al-Ansari kajitolea nyumba yake, lakini mamake Anas akaona sina cha kutoa zaidi kuliko kumtoa mwanangu nimpe Mtume sallallahu alayhi wasallam. Amwambia, ya Rasulullah, khudh hadha yakhdumuka, mchukue huyu mwanangu akutumikie. Hakuna idadi ya miaka atakayokutumikia au ni mpaka lini, mchukue akutumikie. Mtume sallallahu alayhi wasallam kampokea mwana huu, na mwana huyu akamtumikia Mtume sallallahu alayhi wasallam bila ya kufanya lolote ambalo litamtia Mtume hasira. Akajaribu kufanya yale mazuri. Asema Anas, nimemtumikia Mtume miaka 10 wala hakukupatikana hata siku moja Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam pengine kunaambia mimi kwa nini umefanya hivi. Hivi ndivyo ilivyotokea kwa Anas mwana wa Malik ambaye kapelekwa na mamake kumtumikia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hili ni la kwanza kuionyesha famili namna ilivyong'ang'ana kumtumikia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuitumikia dini. Malipo ni yapi Mungu aanza kuyatoa kuwalipa hawa? Malipo ni kwamba kwanza Mtume sallallahu alayhi wasallam akamfunza Anas dini, na Anas akawa ni mwanachuoni mkubwa wa kutegemewa, mpaka ilifika hadi Bi Aisha amuuliza Anas baadhi ya maswali. Bi Aisha anataka mshawara kwa Anas bin Malik. Isitoshe hapo, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuombea Mungu Anas. Anas akawa na umri mrefu, Anas akawa na kizazi kikubwa sana. Malipo ya Mwenyezi Mungu kwa famili yenye kuitumikia dini. Huyu ni mamake Anas. Dadake Anas Rubayya bin Nadhar. Rubayya bin Nadhar alikuwa anaye mwanawe anayejulikana kwa jina Al-Harithata, kijana ambaye alikuwa amekatikiwa kumpenda mamake, na mama ambaye alikuwa amekatikiwa kumpenda mtoto wake. Ikafika Mtume sallallahu alayhi wasallam yuwatoka katika vita vya kwanza, miongoni mwa vita alivyokwenda kupigana, vita vya Badri. Huyu Al-Haritha akawa yumo katika walioorodheshwa kwenda kupigana. Akatoka Al-Haritha pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam kupigana vita vya Badri. Walipofika mahali pa vita, kabla vita havijaanza, kukatokea mshale uliorushwa ukampiga Nadhara, ikawa Al-Haritha ikawa ni sababu yake ya kifo kabla ya vita kuanza. Hali kama hii, mama ampendaye mwanawe, mwanawe amekufa. Mama ambaye mwenyewe pia aliko amejitolea kwenda vitani, ikiwa kutapatikana majeruhi asimame kuwatibu. Arrubayya, mama ambaye pia alikuwa akishughulika kuosha maiti. Haya, hili limetokea. Rubayya afanye Fajaat ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, akaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqalat, akasema Rubayya, mama huyu ambaye amemkosa mwanawe na mwanawe kauawa kabla vita havijapigana, amwambia ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, inna Harithata, hakika mwanangu Haritha, kharaja maaka, ametoka pamoja na wewe ili kupigana, lakini amekufa kabla ya vita. Fa akhbirni, nieleze mimi mwanangu yuko wapi? Nieleze ewe Mtume, mwanangu uko wapi? Akutiba inda Allah shahidan, je, ameandikwa kuwa yeye ni miongoni mwa mashahidi? Ikiwa amekuwa ni katika miongoni mwa mashahidi, ahtasib ila Allah wa afrah, ikiwa ameandikwa kuwa ni miongoni mwa mashahidi mwanangu, nitafanya ihtisabu, nitatarajia kwa Mwenyezi Mungu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, na nitakuwa na furaha. Sio kama tulivyo sisi, mara nyingine umpendaye unapomkosa ukawa wamlaumu Mungu. Asema ya kuwa nitakuwa na furaha. Wa in kana, lakini mwanangu, ghaira dhalik, akiwa si katika hilo. Riwaya nyingine zasema, akasema huyu mwanamke, wa in kana, akiwa mwanangu, machozi akamtoka, akawa hawezi kuendelea kusema maneno mengine, machozi yamtoka. Yani hakuweza kusema wa in kana min ahli nnar, akasema wa in kana, machozi yakamtoka, ghairu dhalika, yani sokuwa hilo. Nuhtu, nitaomboleza sana, wabakaitu, na nitalia sana, wala uriyannaka, na nitakuonyesha ewe Mtume, ma af'alu biharithata, kile ambacho nitafanya kuhusu Haritha kwa kifo kilichomtokea. Faqala laha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akamwambia Mtume, rehma na amani zimshukie, innahu fi makanin rafi'in fil janna. Mtume amwambia mama Rubayya kuwa mwanao yuko mahali pa juu kabisa peponi. Na kwa kauli nyingine, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, innahu jinan, si pepo moja, si bustani moja, ni mabustani aliyoyapata mwanao. Farajaat tafrahu, akarudi mama yuwafurahi. Angalia family inavyolipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutoke hapo tuisome hadithi ya tokeo la huyu mama, hadithi iliyopo inayoelezwa na kaka yake huyu mama. Tunaizungumza family, namna ilivyotumikia dini na Mungu alivyoilipa. Anas bin Nadhar kaka yake huyu Rubai' bin Nadhar, ambaye ni ammi yake Anas bin Malik, asema kasarat Rubai' thaniyat aljariya. Rubai' huyu mama alivunja meno, jino la kijakazi. Kijakazi mmoja, wengine katika riwaya anasema alikuwa anamtumikia, kukatokea tofauti, akampiga akamvunja jino. Alipomvunja jino, ikawa sasa Zishakuwa ni kesi hizi. Watu wa famili ya huyu kijakazi wakatoka wakenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kupeleka mashtaka yaliyofanywa na huyu mama Rubai. Walipokwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume akawa asema hakuna jingine isipokuwa ni kulipizwa kisasi. Kavunja jino Rubai avunje jino. Allahu akbar. Mabwana walipoona hali ni hii, family wakaomba msamaha kwa family kama inavyotuambia hadithi, fatalabul af, wakataka msamaha kwa family ya huyu msichana. Faabau, family ikakataa kutoa msamaha. Faaradhu lahumul arsh, wakasema basi ikiwa hamutaki kusamehe basi tukueni dia ya hili jino tuwalipe kuliko kuvunjwa jino huyu Rubai. Faaba, family pia ikakataa hili. Ilipokuwa hali ni hiyo, wakarudi tena kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikiwa wanaongozwa na Anas bin Nadar kaka yake Rubai. Waliporudi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Anas bin Nadar amwambia Mtume, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, atuksaru thaniyatu Rubai, hivi litakuja vunjwa jino la Rubai? La tuksar, halivunjwi. Mtume sallallahu alayhi wasallam ashawaambia wale ni qisas. Nadhar, Anas bin Nadhar amwambia, ya Rasulullah, hivi litavunjwa jino la Rubai? Walladhi ba'athaka bilhaq, na apa kwa yule ambaye amekutuma wewe Muhammad kwa haki, la tuksa, halitovunjwa jino. Mtume amwambia, ya Anas, kitabullahi alqisas, kitabu cha Mwenyezi Mungu kinaeleza kuwa kuna qisas kama inavyotuambia Qur'an, wal aina bil ain wal udhna bil udhn was sinna bis sin. Kitabullahi alqisas, kitabu cha Mwenyezi Mungu kinaelezea kisas, imepitisha kwamba kisasi kipo, na hii ni dalili kuonyesha ash-shar'u man qablana shar'un lana, sheria ya waliopita kabla yetu ni sheria yetu, ikiwa sheria yetu haikwenda kinyume na ile au haikufuta hukumu ile iliyotangulia, kwa sababu hii ni hukumu ilitangulia na kwetu ni vile vile. Hali kama hii, na Anas ashaapa na Mtume ashazungumza yake, mara wakarudi jamaa wale ambao wamekataa kusamehe, wale ambao wamekataa arish, wakarudi wakaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa'afau, wakatoa msamaha mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposikia maneno haya ya kukubali kumsamehe, akasema maneno ambayo ni mazuri sana na kumsapoti Anas bin Nadhar. Akasema kuwa inna min ibadillah, hakika miongoni mwa waja wa Mwenyezi Mungu, man, kuna wale ambao lau aqsama ala Allah, Lau ataapa kwa Mungu la abarra, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atapitisha lile aliloapia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atalitekeleza lile ambalo ameapia yule mtu ambaye ameapa kuwa ni katika waja wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana waja wake, lau waapa jambo fulani haliwi, basi laweza jambo kama lile lisiwe. Na vile vile inawezekana ya kuwa akasema ya kuwa jambo fulani liwe na likawa kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kwa waja wake na anavyowaunga mkono. Mtume akamsifu Anas bin Nadhar kwa maneno yake haya matukufu aliyoyasema mwenyewe kuwa inna min ibadillah, hakika katika waja wa Mwenyezi Mungu kuna man lau aqsama ala Allah, ataapa kwa Mwenyezi Mungu, la abarra, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jambo lile atalipitisha vile alivyoapia mja. Na hapa yatakikana tuwe makini sana, tusije tukaona ni kila anayeapa, bali ni wale ambao Mwenyezi Mungu amewaafikia, kwa sababu alqasam, huku kuapa kuna sampuli mbili. Sampuli moja ya kwanza, makana ni kile kiapo ambacho ala husni dhanni billah, kwa kuwa mtu ana dhana njema na Mwenyezi Mungu. Hawa ndio wanaoafikiwa wakiapia jambo Mwenyezi Mungu jambo lile akaliafiki. Kwa hivyo Anas qasama billah ma annahu yuhsinu dhanna billah, kuwa Mwenyezi Mungu ataleta njia yoyote ya Rasulullah kumuokoa Arrubai ili aokoke na jambo hili la kuvunjwa jino. Na naam, Mwenyezi Mungu kazigeuza nyoyo za wale watu, ile famili ikakubali kuwa twamsamehe huyu Rubai, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaliafiki hilo baada ya wao kusamehe. Jengine ni kwamba kuwapa ala hasrin wa hasratin wa hijrullah, kuna kuwapa mtu kwa hasira na kwa kupinga yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayataki, yeye akaapa haliwi, nasema haliwi kuonyesha nguvu zake na bari zake. Lakini sasa hawa wanaoapia vitu kama hivyo, hao hawaafikiwi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Anas aliapa bihusni dhann, aliapa akiwa na dhana njema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha jambo jingine, tukae tukijua Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema inna min ibadillah, hakika katika waja wa Mwenyezi Mungu. Hapa neno ibadillah linatupelekea katika aksam fil ubudiyya, aksamu zilizoko katika ubudiyatillahi subhanahu wa ta'ala. Fahunaka ubudiyatun khassa wa ubudiyatun amma, kuna ubudiyatun khassa na ubudiyatun amma. Tuangalie ya hii ambayo tumeitaja ya pili yake, ubudiyatun amma. Ubudiyatun amma ni watu wote walio ulimwenguni na viumbe vyote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameviumba. Hilo liko wapi? Hilo liko katika maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pindi aliposema in kullu man fi samawati wal ard illa ati rrahmani abda, ati rrahman abda, chochote kilicho mbinguni na ardhini basi kitakuja kwa Mola kikiwa ni kiumbe kinachotumikia, ni kiumbe kilicho chini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mu'min, kafir, wote ni abd kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha ubudiyatun am ni ubudiyatun khas, ni ile ambayo Mwenyezi Mungu kawachagua ibadahu lmuminin, waja wake walio waumini. Hawa ndio walio katika ubudiyatul khasa, ubiniadamu au kuwa kiumbe mahususi kwa Mola, yule ambaye kamkubali Mola, yule ambaye anamtumikia Mola. Na hapa kuna khasatul khasa, kuna wale ambao ni khasa tena mahususi zaidi, kal anbiya, kama mitume, wa mithla haula, na hawa wengine ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawaweka katika hali kama hii, mpaka wakiomba au wakiapa Mwenyezi Mungu akawa yuwafikiana na viapo vyao. Hii ni hali ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka, akaweza Anas kupewa zawadi kama hii. Mbona kapewa zawadi kama hii? Ni katika hao ambao familia iliyotumikia dini malipo yao ni haya. Hili ni moja, amelipwa yeye kuwafikiwa na Mwenyezi Mungu, kalipwa dada yake kwa kuweza kutumikia dini na kuweza kutoa mtoto wake ili aitumikie dini. Mwenyezi Mungu akampa hili lisharafiha, kwa cheo chake yule mwanamke mbele ya Mwenyezi Mungu, na cheo chake Anas bin Nadhar mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukisonga mbele, Anas bin Nadhar mwenyewe sasa huyu ambaye ni famili hiyo hiyo ndiye yule aliyomwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, mimi sikupata vita vya Badri. Amwambia Mtume, mimi sikupata vita vya Badri, lakini nakwambia ya Rasulullah, lau Mungu atakupa vita vinginevyo kwenda kupigana, la yarayanna Allah, Mungu ataona ma asnau, nitakavyofanya. Ona sadaku, walokuwa wa kweli. Amwambia Mtume, Mungu akikupa vita vingine kwenda kupigana na mimi nikiweko, Mungu ataona nitakavyofanya. Ina maana nitamuonyesha nani? Mungu. Tufanyayo tumuonyeshe nani? Mungu. Tumsadikishe nani? Mungu. Ukimsadikisha Mungu, Mungu naye atakusadikisha. Haya ndiyo maneno aliyomwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Vikatokea vita vya Uhud. Vilipotokea vita vya Uhud, Anas bin Nadhar akawemo katika wale ambao wameorodheshwa, akenda katika vita kama hivi. Angalia vitabu vinavyoelezea, kama mfano wa Rahiq al-Mahtum inavyoelezea ukurasa wa 269 inaelezea vizuri, 65 inaelezea vizuri sana. Asema katika wasimulizi mfano wa Saad bin Muadh ambaye alimshuhudia Anas bin Nadhar, asema wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa katika hali ya vita, ndivyo hivyo kwa pigano, alipiga ukelele Mtume. Tunajua matokeo ya Uhud, namna Waislamu walipoona kwamba vita vimeisha, tumeshinda, wakaacha silaha, wakawa wametulia, mara wakazungukiwa. Ilipokuwa hali ni hii, wameingia makafiri na wamekuwa karibu na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume kapiga ukelele kama hivi ilivyosemwa kuwa min ibadillah. Mtume akasema ibadallah, waja wa Mungu. Ndipo walipomiminika masahaba kuja karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambapo tayari makafiri wako karibu zaidi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana walikuja kwa wingi na wengine walikuwa Waislamu wametawanyika. Wakaja, walipokuja ikawa sasa watu wanamkinga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mara kukatokea ukelele ukisema kuwa Muhammadi ashakufa, Muhammad ameuawa. Wengine waliposikia maneno haya wakaacha kila kitu, akasema hakuna haja tena, Anas bin Nadhar akasema, ikiwa Muhammad amekufa, famutu ala ma mata alayhi, kufeni kwa alichofia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema maneno mengine, ikiwa Muhammad amekufa, kuna haja gani ya maisha? Famadha baada alhayati, ikiwa mko katika kiwanja hiki, kuna haja gani ya maisha tena? Akasonga mbele. Saad bin Muadh asema, akaja akanipita Anas bin Nadhar. Aliponipita mara akazungumza maneno akisema, Allahumma inni a'tadhiru ilayka mimma sanaa haula, Mwenyezi Mungu, mimi natoa udhuru kwako wewe kwa walioyafanya hawa waumini, ambapo waliposikia kuwa mtume kauawa, wengine akaachilia kila kitu. Wa a'tadhiru wa abrau ilaik, na ninajilinda sasa kwako kujiweka kando, mimma sanaa haula, na haya yaliyofanywa na mushrikina kuwaringiza Waislamu sampuli hii na kuwaumiza Waislamu sampuli hii. Thumma istamarra, kisha Anas akaenda mbele. Asema Saad bin Muadh, ma stata'tu ma sanaa Anas, sikuweza ma stata'tu an asnaa ma sanaa Anas, sikuweza kufanya aliyoyafanya Anas bin Nadhar. Akasonga mbele, faqatala, akapigana, hatta kutila shahidan, mpaka akauawa akiwa ni shahidi. Hali kama hii, wengine wanasema kabla hajafa aliwahi kuulizwa, yuko chini, aliwahi kuulizwa, wawaambia nini waumini au wasema nini? Asema, nawaambia waumini wana jukumu, maadamu kila mmoja ukope wake unapepesa, wana jukumu kuhakikisha kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amelindwa. Anas akawa ni mwenye kufa shahidi. Waislamu wanatafuta walouawa katika Waislamu, wakajaribu kuwakusanya walouawa katika Waislamu, wakawatambua, illa Anas bin Nadhar, isipokuwa Anas bin Nadhar hakutambulikana. Kwa nini hakutambulikana? Vile alivyotwambia Saad, sikuweza kufanya alivyofanya Anas bin Nadhar. Hakujali mshale unaompiga, hakujali mkuki anaodungwa, hakujali upanga anaokatwa nao. Yeye yuwasonga mbele na huku yuwakatwa, yuwadungwa hivi, akaendelea mpaka akaanguka, hatambulikani sura. Hatta jaat Rubayyi, mpaka akaja huyu mwanamke. Angalia watu walivyoitumikia dini. Akaja yeye Rubayyi akamjua, faarafatuhu bibananihi, akamtambua kwa viganja vyake kuwa huyu ndiye Anas bin Nadhar. Haya ndiyo malipo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hulipa familia. Hebu iangalie familia namna ilivyolipwa na Mwenyezi Mungu, walolipwa shahada, walolipwa kabuli, walolipwa mengi na mengi na Mwenyezi Mungu. Kisa na sababu ni famili kutumikia dini. Swali ni je, familia yako inasimama vipi na dini? Mwajaribu vipi katika familia yenu kuhakikisha muko mbele kuisongeza mbele dini, muko wima kusimama na dini? Ama wajaribu kuhakikisha familia yako ndiyo yenye majumba makubwa, ndiyo wenye magari makubwa makubwa, au ndiyo wenye nguo za hali ya juu? Hili ni swali unalo mwenyewe na yafaa ujiulize kila siku. Ikiwa kina Anas bin Nadhar, kina Anas bin Malik, kina Rubayyi mamake Anas na wengineo wamelipwa mengi sana makubwa makubwa, khaladahu tarikh, ambayo yamewekwa na tarikhi mpaka leo yasomwa.
Yapo yanaendelea, Mungu kawalipa. Madha tatruku lana min tarikhika fi dinillah, wewe watuachia nini katika tarikhi yako ndani ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Familia yako yafanya nini katika dini? Familia yako yaacha tarikhi gani? Familia yako imejiweka vipi kwa Mwenyezi Mungu mpaka Mwenyezi Mungu aipe kabuli kama alivyowapa kabuli hawa? Twamwomba Mwenyezi Mungu atupe famili zenye kusimama wima na dini ya Mwenyezi Mungu, ziweze kupata kabuli, kila wanalolitaka liwe litakubaliwa kwa haraka na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni watu wema wenye kupata kabuli. Barakallahu.